Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu tusome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya kwanza na mstari wake wa 21. Mwenye kuona angewahi. Sura ya kwanza na mstari ule wa 21.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amen.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, niko mbele ya uso wako na mbele ya wana wako. Yesu, unanijua na nielewa. Uje Baba, wewe mwenyewe ujitetee kwa neno lako. Funga mipango yote ya Ibilisi. Yesu, tunailaani, tunaifunga kupitia jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, ili wewe mwenyewe ujitukuze, uonekane mahali hapa. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Hapa tunasoma katika kitabu cha Mathayo, Biblia inasema ya kwamba Bikira Maria atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atampa jina lake Yesu. Maana ya jina Yesu, ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoa. Tutasema neno kuokoa. Mungu wakati alipomweka mwanadamu katika lile shamba la Edeni, alimpa mwanadamu sheria. Akamwambia mwanadamu ya kwamba matunda yote nimekupa ni chakula chako, lakini kuna tunda moja ambayo lipo katikati ya shamba, usile tunda hilo. Ukila tunda hilo hakika utakufa. Mwanadamu ndani ya shamba aliona aina zote za matunda, na Biblia inasema ya kwamba vitu vyote mwanadamu ndio aliyovipanga majina. Lakini wakati Mungu alipomwambia ya kwamba ukikula tunda ili ambalo lipo katikati ya shamba hakika utakufa. Sasa mwanadamu hakuona kifo. Mungu alitamka kwa kinywa tu, lakini mwanadamu hakuona kifo. Inawezekana labda alikuwa anajiuliza, sasa Mungu alisema kifo tutakufa, tukila ile tunda tutakufa. Sasa kifo kiko wapi hapo? Labda alikuwa akijiuliza hivyo, kwa sababu Mungu alitamka kifo kwa kinywa chake, lakini kifo kikafichwa. Wanadamu hawakuona kifo. Mwanadamu hakuona kifo. Lakini vyakula vyote ambavyo vilikuwa ndani ya shamba mwanadamu alikuwa akiviona kwa macho yake.
Kwa bahati mbaya, shetani akamtembelea mwanadamu kupitia nyoka. Akamuuliza mwanadamu, munaishije hapa? Mwanamke akamwambia, hapa Mungu ametuambia ya kwamba matunda yote ni chakula kwetu sisi, lakini mti ule ulio katikati ya shamba Mungu amekataa tusile. Na Mungu aliapa akasema hakika. Shetani naye akasema hakika. Mnasikia huko? Mnanielewa? Mungu alisema hakika ukila utakufa. Shetani na yeye akaja akasema hakika ukila hautakufa. Zikaonekana hakika mbili. Kwa bahati mbaya mwanamke akakubali hakika ya shetani, akakula lile tunda. Alipokula lile tunda akachunga kipande, mume wake alipofika akampa mume wake, wakala wote wawili. Na walipomaliza kula wakajikuta wote wako uchi, wakaanza kujificha. Mungu akawaona, kwa sababu ilikuwa kawaida ya Mungu, alikuwa akiwatembelea kabisa. Mungu alikuwa akiwatembelea kabisa kila mara. Alikuwa akifika mule shambani, alikuwa akiongea na Adamu, wanaongea kama vile baba na mama, baba na mtoto wanavyoongea. Kwa sababu kipindi kile Adamu aliishi bila kosa. Kilikuwa kipindi bila dhambi. Na Mungu alikuwa akiongea naye kama mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alipoona ameshakosea, alianza kukimbia. Ndipo hapo Mungu akamuita, Adamu, Adamu, uko wapi? Na Adamu aliposikia sauti ya Mungu akasema ya kwamba, Baba, nimesikia sauti yako nikaogopa. Lakini Mungu, hasira ya Mungu ikashuka kwa mwanadamu. Mungu akamwambia mwanadamu kwa hasira ya kwamba kwa sababu wewe Adamu umemkubali mke wako, udongo umelaaniwa kwa ajili yako. Na wewe Adamu, kwa sababu ulitolewa kwenye ardhi, tena utarudi kwenye ardhi. Bwana tuhurumie. Mungu akaanza kutoa hukumu. Mwanadamu akawa chini ya hukumu wa Mungu.
Mwanadamu akawa chini ya hukumu. Lakini kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, Mungu hakuishia hapo. Akamwambia nyoka ya kwamba nimeweka uadui kati yako na kati ya mwanadamu. Nimeweka uadui. Wewe utampokonya kwenye kisigino, na huyu mwanamke huyu uliyedanganya huyu, katika uzao wake kutapatikana mtu atakayeponda wewe kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi na kwa sababu ya kuongea kwa Mungu, ndipo hapo sasa tuliposoma katika kitabu cha Mathayo, ndipo kulipotimilika yale maneno ambapo Mungu aliongea akimwambia nyoka pamoja na mwanadamu. Naye atazaa mwana, naye atamuita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayeokoa watu wake toka dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hivi leo, kule mbinguni kuna ofisi hizi mbili tu. Mbinguni kuna ofisi mbili tu. Ofisi ya kwanza ni kuwa mbinguni inasimamiwa na Mungu peke yake, na hii inaitwa ofisi ya haki. Ofisi ya haki. Kwa sababu gani ni ofisi ya haki? Mungu akishasema hageuki. Mungu akishasema hageuki. Na lile ambapo aliloliongea ya kwamba nitaweka uadui kati yako na kati ya mwanadamu. Hapa nyoka akionekana hapa chini, si watu wote wataweza kimbia hapa? Mtu nyoka tu aonekane hapa hivi, watu wote watakuwa wima kwanza kukimbia. Nyoka, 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 ya kwamba nitaweka uadui kati yako na kati ya mwanadamu. Neno la pili lile ambayo Mungu aliloliongea ya kwamba kwa sababu wewe ulitolewa kwenye ardhi, tena utarudi huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu nani ambaye alishawahi kukimbia kifo? Wewe chunguza kwanza, marais wote wa dunia mzima wanalindwa na askari. Marais wote wa dunia mzima wanalindwa na maaskari. Si mfano muone kwanza kwenye rais wetu wa Kongo, Mzee Kabila, si alikuwa analindwa? Lakini wakati kifo kilimkuta, wale waaskari walikuwa wapi? Walishangaa, kifo tayari kimembeba. Kwa lile neno Mungu aliloliongea.
Kwa sababu ile ofisi ya haki ikishasema inasema na ina msimamo na haiwezi kugeuka kwenye mipango yake. Ofisi ya pili ya mbinguni ni ofisi ya neema. Na hiyo ofisi ya neema anayoisimamia ni Yesu Masihi peke yake. Haleluya! Haleluya! Ndiyo maana hapa tunasoma ya kwamba atazaa mwana bikira, na huyu ndiye atakayewakomboa watu wake na dhambi zao. Haleluya! Haleluya! Kuna kitu ambacho kinaitwa fine. Kwetu tunasema amande. Fine. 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 Okay. Swahili ya Tanzania hii sio wa Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikabidi Yesu mwenyewe akasimama akaenda kwenye ofisi ya haki, akaenda kumkuta mzee wa siku peke yake kwenye ofisi yake. Akagonga mlango akaingia ndani. Nimekuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Najua ile aliyoitoa sasa Yesu ni damu yake pekee ndio ilitolewa kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu yake. Lakini ile ofisi ya haki haijageuka, ikingali na msimamo ule ule wa kusema ya kwamba ijapokuwa Yesu alijitoa na damu ikamwagika kwa ajili yetu, lakini msimamo na kuambia ukingali ule. Kwa wale ambao wataki kutubu dhambi zao, msimamo wa Mungu ukingali pale pale. Lakini neema inafanya kazi kwa wale ambao walijitoa na kutubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome Mathayo 11 na mstari ule wa 28. Someni hapo.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Neno la Bwana linasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kumaliza mambo yote Kwenye ofisi ya haki. Ndipo sasa akatoa tangazo kwa wanadamu wote. Njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaita sasa wanadamu ya kwamba njooni kwangu. Yesu anawahitaji kuwapumzisha. Mtu mwenye akili ambaye inatumika vizuri anakuwa anawaza kwanza. Mimi kwanza nina baba yangu ama nina mama yangu. Hapa tunaweza tukauliza watu wengi hapa. Kuna wengi hapa ambapo hawakuona wababu ambao wazaa baba yao, baba yake ama mzaa mama yake. Lakini jiulize, ule baba yako naye alikuwa na baba yake, na ule mama yako naye alikuwa na mama yake. Lakini wakati wazazi wanapokuambia ya kwamba na sisi tulikuwa na wazazi, unaona kama ni story, na kumbe ni watu waliishi hapa duniani, lakini kwa sasa hawapo. Inakuwa kama story tu. Na wale wazee wako unaowaona, siku moja na wao watatoweka mbele ya macho yako. Hata na wewe siku moja utatoweka. Ndipo hapo mwanadamu ambaye anaye akili ambaye inatumika vizuri anza kuchunguza kwa ajili ya kifo. Kitu gani kinakufunga wewe? Njoo haraka, Yesu anakuita. Wai haraka, Yesu anakuita. Ile irizi ambayo unalo hili, aliyekupa ile irizi labda alishakufa, haina maana. Njoo hapa haraka. Wai, Yesu anakuita. Yesu kingali anakusubiri. Wai hapa haraka. Unafungwa na nini? Ni vitu ambavyo vitaoza hivyo ambavyo vinakusumbua. Wai. We chunguza. Mwanadamu akishaanza kuumwa, hata umtandikie kitanda cha aina gani, utakuta wamoja hataki tena kukaa kwenye kitanda. Anaanza kuona afadhali kulala kwenye udongo. Anaanza kuonyesha dalili za kuonyesha kwamba huko ndio nilikotoka na tena nitarudi huko huko. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Chakula kila ambao unakionaka ni kitamu sana, wakati unapewa basi tumia kidogo ya chakula, unaona kinywa chote kinajaa uchungu. Wai haraka, Yesu anakuhitaji.
Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu.
Wai haraka, Yesu anakuhitaji. Njoo hapa.
Msikilize, anakusihi
Wai. Usi.
mtu wa dhambi.
Wai hapa haraka. Yesu akingali hapa anakusubiri.
Heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa.
Wai, Yesu anakuita. Usiweke moyo wako kuwa mgumu. Usiweke roho yako kuwa ngumu. Wai, wai. Muda ukingali. Muda ukingali.
Shetani asikufunge.
Shida na shaka hazitakuwa
Dunia inapita na mambo yake yote. Dunia inapita na mambo yake yote.
kwetu.
Wai haraka.
Sasa wakati
Vile ambavyo inakufunga havitakufai kitu, havitakusaidia.
wa kuokoka, njoo upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu heri, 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 heri.
We njoo hapa, wai haraka. Tiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Yesu alisha kukulipia deni,
Kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
inabaki ni kwako tu ujitoe. Yesu alisha kukulipia deni, hana miali na wanadamu, inabaki ni kwako tu. Toa maamuzi,
Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha.
toa maamuzi siku ya leo.
Usikiaye njoo, heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Wai, huu ni muda wako. Yesu alisha kukulipia deni, alishajitoa kwa ajili yako. Ni maamuzi, ni maamuzi kutoka kwako.
Sasa wakati wa kuokoka, njoo upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa.
Chukua maamuzi. Elimu.
Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Hallelujah.
Tunashukuru kwa sababu sisi sote ni watakatifu. Tunashukuru kwa sababu hata Yesu akija tutakuwa tayari kumlaki hewani. Tutakuwa tayari kumlaki hewani. Tutakuwa tayari kumlaki hewani. Na Bwana atubariki. Amen.